Likifanyika katika kaunti ya Machakos, kongamano hili limeangazia mikakati ya maandalizi ya Kenya kuelekea mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2028, likiwa jukwaa la majadiliano kuhusu rasilimali, vipaji na sera za michezo. Viongozi wa mashirikisho mbalimbali wameeleza changamoto wanazokumbana nazo huku wakitoa mapendekezo ya kuimarisha ushiriki wa Kenya katika michezo ya kimataifa. Mwandishi wetu Tony Kwalanda yupo Maanzoni, Machakos, akifuatilia matukio ya siku ya mwisho ya kongamano hilo. Hebu tuungane naye moja kwa moja atujuze kwa kina. Tony.
Asante sana Bwana Kirobi, ukiwa kule studio. Hapa tuko moja kwa moja ama mbashara katika hoteli moja hapa Maanzoni, kaunti ya Machakos, na ni siku ya mwisho ya majadiliano ya marais na makatibu wakuu wa mashirikisho ya michezo humu nchini, chini ya umbrella ya chama cha Olimpiki nchini NOC, na kwamba majadiliano haya ni kuhusiana na safari ama the road to LA Olympics 2028. Kwa hivyo hapa wamekuwa wakijihusisha na maneno kuhusiana ni vipi ambavyo Kenya itaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba wanapata medali zaidi katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2028, ama ni watafanya vipi ili wanariadha wengi waweze kushiriki katika michezo ya Olimpiki kule Marekani 2028. Kwa hivyo kuna ile michezo ambayo wengi hawafahamu, na niko na mmoja rais wa shirikisho linalojulikana kama Kenya Federation of American Football. Nitamuuliza tu aje ajiunge nasi hapa kwenye majadiliano yetu hapa hivi. Atatuambia jina lake, atueleze ni yeye ni nani ama anashikilia nyadhifa gani katika federation yenye ambayo tumeitaja hapa. Karibu sana ndugu yangu, tueleze jina lako, wewe ni nani, kwenye hiyo federation na federation ni gani, alafu kisha baadaye tutaendelea.
Asante sana, nashukuru. Kwa majina naitwa George Alwanga na mimi ndo rais wa Kenya Federation of American Football.
Hiyo American football ni gani haswa kwa yule, just for example someone who doesn't know it, nani hii mchezo ni gani inafanywa? Mimi najua, lakini kuna wale ambao kwa niaba yule ambaye anatutizama ili tuweze aweze kujua, kumbe ni ule mchezo.
Yeah, for easy reference, American football tunaita American football because ilitoka kule America. So we are borrowing the name outside the US. Ndio maana inaitwa American football. Lakini kwa ule mtu ajaiona ule mchezo wa American football, huu mchezo ni ule unakwanga kwa most of the movies. Ukiona mtu amevaa helmet, amevaa shoulder pad, uwanja imejaa mafans, watu wana celebrate, that is now American football. It's called tackle football in other terms. But also American football has another version called flag football. Now flag football ni kama touch rugby. So badala ya kuvaa hizo vitu zote, helmet, shoulder pad, now this one was introduced purposely for underage, under 18 ama minors. So that way tunaweza grow mchezo and allow people to participate from all angles. So instead of tackling, you are pulling the flags. So it makes it easier for anybody and anywhere to play. And more so pia ni ule mchezo, yani mnaweza cheza tu watu watano, 5 on 5, 7 on 7, na uwanja pia unakuwa mdogo, ni kama hii uwanja tu ya football ya kawaida, lakini yani si refu 100 meters. So inaweza enda 70 ama 50 meters depending on how you want to structure it.
Na hapa Kenya, American football mnachezea wapi? Mko na ligi, nini inaendelea, na watu wanaweza jihusisha namna gani? How can people join or know what is happening in the American football hapa Kenya?
Sure. So tukianza American football hapa Kenya, tulianzia University of Nairobi, na hiyo wakati nilikuwa mwanafunzi huko 2012. Okay? No, so at the time tuli expand the sport, tulifocus sana na vyuo vikuu. Manake zilikuwa na existing facilities, uwanja, wanafunzi wako, so it's easy to recruit and have players. More so pia tulikuwa na a few shoulder pads na helmets, so ilikuwa rahisi sana vyuo vikuu kumanage hizo equipment because they are expensive also. But now, since we introduced flag football in 2018, we've gone further to all the way to primary schools. So for instance, this year, in June of this year, tulikuwa Cairo for the inaugural Youth Championship. Na Kenya did well. We were represented by Green Edgewood Academy. Shule iko hapa tu Juja, na hao wanafunzi wote walikuwa below the age of 13. It was a total team of 10 athletes, 5 boys, 5 girls. So that flag version for under Under 13 ni mixed gender, so wasichana na wavulana wanacheza on the same pitch at the same time in the same team. So pia unaona inasaidia sana hii mambo ya gender inclusivity and balance. So it plays a big role in supporting what the other gender to come and express themselves through the sport. So yes, primary schools wako, and then when it comes to high school, tulienda kule Western tukafanya a launch to 20 high schools in Western. Of course 10 boys, 10 girls. Na hiyo ilikuwa tu pilot phase because tunataka ku make sure that when we are expanding the sport as a young federation, pia tuko able to make sure that we can manage those number of teams that are coming on board, because there's so much that goes into expanding a sport. Kuna resource, kuna coaches, tournament structure and whatnot. So lazima to make sure tumejipanga ili iwezavyo kumanage hizo sports. And then when you come to the universities, of course wanacheza tackle na flag football. Nao pia wako na national team na pia waliweza kwenda Egypt this year. So kuna international competitions for all categories and we support them fully as a federation, and also we have gained support from the government and we also have support from our international sponsors. Yes.
And of course, American football is part of the National Olympic Committee of Kenya, and tunaanza safari ya kuelekea Los Angeles 2028. How confident are we that Kenya tutakuwa at least na team Los Angeles?
So American football, flag football for this sense, imekuwa introduced to the LA Olympics. So it's going to make its debut in 2028. Na bado hatujapata clear guidelines ama pathways za how Kenya can be part of the conversation when it comes to 2028. Lakini this December kuna meeting itakuwa huko Switzerland where we are going to discuss all African countries and the world the pathway to have a clear pathway. So we are hoping by the end of December kila kitu itakuwa set and we'll know when and how.
And tuko katika kongamano hapa, of course presidents and secretary generals wameketi hapa siku 3 kabisa wakijadiliana mambo mingi sana. What is your take home? Ni nini ambacho kitu moja tu, kitu moja, najua umepata mambo mengi sana, but kitu moja tu ambacho wewe ukitoka hapa ni kitu ambacho unaenda kupeleka kwa federation, kwa your other officials na pamoja of course to the entire ecosystem ya American football in Kenya.
Yes, that's a very good question. So we had this speaker on the very first day, Dr. Julius Kipngetich. And the lesson he gave me actually is the Kaizen model, continuous improvement. Moja sisi kama young federation, there's so much you can learn and you want to borrow from everyone and anyone. But with that model, I did my research last night, and it's actually something we can implement as a young federation, whereby we just focus on marginal improvement in each and every area. So si lazima tukuwe na massive development in a day or two. So we just focus like by the end of this year, we want to make sure we move from 5 teams to 10 teams. So that's something I'm really glad that I was able to listen to the gentleman, and I'll take it and implement in the federation.
All right. Thank you very much. Nitakuacha uende kwenye hall pale uende. Najua nimemuona, I've seen rais wa shirika ama chama cha Olimpiki nchini Bwana Shadrack Maluki amefika ili aweze kuofficially maliza kongamano ama majadiliano ambayo alikuwa anafanyika hapa na marais na makatibu wakuu wa mashirikisho ya michezo humu nchini. Kwa hivyo TV47 tumekita kambi hapa, Digital Radio 47 yote tuko hapa pamoja na Sport FM. Tutaweza kueleza mambo yatakavyokuwa yakijiri, sababu kuna mambo yanaenda decision are being made, so we'll be able, tutakuambia katika taarifa zetu za saa 1 pamoja na saa 3. Kutoka hapa Manzoni siko peke yangu, niko na Christine Wanjiru, yeye ndio anampiga picha hapa kuanzia siku ya Jumatano. So Kirobi, sisi tunasikia vizuri, watu wa Machakos wametulinda vizuri, ni kiuno ndio inaleta shida. Kwako Kirobi.
Naam, Tony Kwalanda, asante sana, moja kwa moja akiwa katika